Ndugu rafiki mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha nishare nawe maneno haya machache, yatakuwa baraka kwenye maisha yako. Maisha yako wapi? Maisha yako kwenye kanuni, maisha yako kwenye imani, maisha yako kwenye ukiri. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Ukiwa na utupu. Ikiwa Mungu ameanza kwenye ukiwa na utupu, akatamka vitu vikatokee, wewe unataka uanze wapi? Unataka uanze kwenye vitu? Maisha matamu yako kwenye kuanza kwenye ukiwa na utupu. Unainua imani, unapambana, unakiri vitu vikubwa na vinatokea kwenye maisha yako. Ukishafanikiwa katika hayo, wewe ni jasiri, wewe ni shujaa. Lakini ukivunjwa moyo, eti mtu amesikia wewe ni maskini, wewe umezaliwa katika ukoo maskini, hawajasoma, unayapokea, yanaingia kwenye moyo wako, yanaleta maumivu ndani yako. Wewe huwezi kuolewa, wanaume ni wachache kuliko wanawake, unalipokea, linakufadhaisha. Huwezi kuzaa, linaingia, unalipokea. Taishi kwenye kilio, taishi kwenye majuto, lakini maisha yako kwenye mambo matatu: kushika kanuni za Mungu, kutembea katika imani, pamoja na ukiri. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ayubu alikuwa na marafiki zake kina Elifazi Mtemani. Hao marafiki walimwambia mambo mabaya, lakini nataka nikwambie Ayubu alijitamkia yeye mwenyewe. Ifike mahali ukiri wewe mwenyewe, useme mimi ni mbarikiwa, mimi ni mzuri, mimi nitaoa, mimi nitaolewa, mimi nitazaa, mimi nitaendesha magari, mimi nitamtumikia Mungu, nitaenda viwango vya mbali. Ukiri wako kuna mahali unakupeleka kutoka kwenye ukiwa na utupu hadi kwenye utele wa mema. Mungu akubariki unapochukua mawazo haya, na Mungu atakufikisha mbali katika imani, katika jina la Yesu. Anayekutia moyo katika maneno haya ni mimi Pastor Michael Komba. Kwa ushauri na maombi piga 0757 322 501, 0757 322 501. Maisha yako kwenye kanuni, imani na ukiri. Mungu akubariki. Bye bye.